Nitaenda unaniachaje jamani?
Kwa babako.
Mimi nataka nilikuwa tunamshukuru.
Mama, nimekuja hapa na jazba sana.
Naam mwanangu.
Jana ungesikia habari za kusikitisha. Katika mtaa wako kungekuwa kuna vitu viwili, aima msiba au mmoja kapelekwa Segerea. Katika hao ambaye angepelekwa Segerea, yani kama sio mimi ingekuwa Palianda au yule kaka yake Sili Mlevi. Saizi ungekuta mmoja yuko jela au mmoja kazikwa. Mie ustadi niliokuwa nao hapa mtaani na mheshimu kila mtu. Kutokea msiba mie niko mbele mbele kama mie ndo niliokufa. Lakini nakuja kufanywa vitu vya ajabu na achaka shughuli zangu mimi kwa ajili ya mabasdei ya watu na kesha. Litokee jambo lolote harusi napeleka barua mshenga mie kila shughuli yoyote na niusu hapa mtaani. Yule mwehu mrugaruga anakuja kutembea na mke wangu, namkuta barabarani na mke wangu. Anamla romance mke wangu kabisa, anampiga mabusu. I say, nahisi hasira, nahisi hasira. Kwa hiyo nimekuja kushtaki kwako mwenyekiti, ujue ili jambo unalifanyaje. Maisha yangu yameangamia.
Sawa mwanangu, mimi nitaongea nao wanangu kina Sele, nitawakanya, nitawasema sio vizuri cha kumtendea mtu mpaka mnamwekea unyama.
Ni kweli, yani ni kweli, ni kweli. Na watu washukuru, kila nikienda kununua silaha napimwa akili, wanasema nirudi, akili yangu kidogo ina shida, lakini ningeweza kumiliki bunduki. Ah, saizi ni yule bwana. Saizi angekuwa haja kubwa anaisikia kwa majirani, ningeitekenya sehemu hiyo. Ah, mke wangu. Sasa mimi mwenyekiti nimekuelewa, naenda nyumbani uongee nao watu wako vizuri kwa kituo. Na vipi ndani huku hakuna chakula huku?
Ah, bado hatujaandaa.
Ah, hujaandaa. Haya basi, wenzako kipindi cha kampeni ndo mnatupikiaga chakula eh?
Aya, asante.
Kampeni zikiisha tunajitegemea wenyewe.
Wewe.